Aha. Kwa hiyo kumbe uko hapa eh? Mama, sitaki maelezo mengi. Mteja ametuma hela kwako, naiomba.
Dada samani, nilizituma kijijini.
Wewe unasemaje? Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Umetuma hela wapi? Yaani mimi na shida zangu unaletea ujinga, unaletea ujinga eti. Sikiliza wewe dogo. Mimi mjini sijaja kucheza ujue. Mjini sijaja kucheza afu sichezagi mimi sicheki na makima kama wewe. Pesa iko wapi? Sina kuuliza, pesa iko wapi? Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Dada, niambie chochote kile mimi nitafanya.
Nikwambie chochote utafanya. Yaani mimi nina shida zangu, gawio langu. Gawio langu nakuuliza. Kwa hiyo umetuma pesa yote kwa mama yako, si ndio? Ndio nakuuliza, umetuma pesa yote kwa mama yako? Ndio. Kwa mimi ni mpumbavu, sina akili. Mimi nakupa maadili, unaenda unafanya upumbavu wako. Hebu niondokee hapa. Tena ngoja nikwambie Keti. Wewe unataka kujua rangi yangu ya upande mwingine? Sasa kuanzia leo humu ndani hauli. Yaani humu ndani utakaa kama mjane. Na nakwambia hivi, kazi yako itakuwa ni kwenda ukipeleka na kurudisha pesa zangu. Mwezi mzima huu na mia sikupi. Utachunda mbwa mmoja wewe kasoro mkia. Mimi nina shida zangu hapo, unaniletea habari za mama yako, mama yako. Mimi namjua mama yako mimi. Ehe. Sasa sikiliza, jitahidi. Makubaliano yako vile vile. Jitahidi tu. Mimi habari za vibunda ndo ninazozipenda. Uniletea mambo mengine hapa hatutaelewana kabisa. Haya, uwe na siku njema.
Madam, mi naenda.
Wewe nenda, lakini naomba ujiangalie. Usiwe na tabia mbaya kama za watu wengine humo ndani.
Haina shida madam.
Siku njema. Haya, kunijia hiyo vipi?
Hivi kwa nini unafanya kazi na watu wengine alafu mimi hutaki kufanya kazi na mimi?
Kivipi yani?
Wengine unaenda kuwatafutia wanaume huko, alafu mimi nimekaa tu ndani.
Ah. Kwani wewe huoni tatizo? Eh? Huoni tatizo? Hivi ujisikia hata vibaya kuniuliza? Wewe umeshaharibu huko mtaani. Umevuruga kila sekta. Mtu yeyote atakaye kutafutia lazima ukamuibie. Una matatizo gani wewe? Na sio kumuibia tu, mpaka wake zao unaenda kugombana nao. Wewe kama sio kuharibu sifa kampuni kitu gani? Sasa nisikilize. Ukishindwa kudili na hawa vijana wadogo wadogo wa huku nje hawa, mambo bodaboda, sio hao, sukuma nini mikokoteni tu, mafundi ujenzi, ukishindwa nao, mama nenda kalime kwenu.
Madam, biashara ili iende lazima pawe na mgongano. Sasa sikiliza, nitakuonyesha biashara inafanywaje.
Madam, nilikuwa nimelala kule nasikia kelele. Kwani shida ni nini?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini nakuuliza? Yaani unashindwa kufuata mambo yako unafuata mambo ya kelele za watu. Eh? Alafu wewe mimi taarifa zako ninazo. Bidada wewe taarifa zako ninazo. Nimekutuma kwa mteja, umeenda umekula, umekunywa, umeingia ndani unamgeuka. Maana yake nini?
Sio hivyo.
Sio hivyo kitu gani? Ni mara ya ngapi wewe unafanya hivi? Hivyo nadhani kwamba mimi sikujui wewe. Wewe kazi yako ukitumwa kwa mteja ni kula, kunywa, lilafi. Unapenda kula, unapenda kunywa. Haya, toa sasa na wewe mzigo. Unajibania bania, kati hiyo ndio biashara inaweka mjini, ndio inakufanya ule. Bila hivyo wewe unakula wewe.
Lakini
hakuna cha lakini, nisikilize kwa makini. Toka kachukua vitu vyako huko. Nenda kamhudumie mteja. Mpe anachokitaka. Usipofanya hivyo, usikanyage hapa.
Yaani usikanyage. Si unanielewa? Ishia kwa madereva, sijui madereva daladala, sijui makondakta daladala, kwa kushone. Urudi una hata mia, mpumbavu wewe. Tunakupa maadili ya kueleweka, unaleta ujinga. Tena uondoke sasa hivi. Ulafi tu. Mpenda kula. Utafikiri yani wewe ikitokea njaa ya dunia, wa kwanza kufa ni wewe.
Wewe na madam na huyu mwenzako. Kwani vipi? Mbona kama siwaelewi elewi? Kila dili linalotokea ni mimi tu. Kila ishu inayotokea ni mimi tu. Kwa nini imekuwaje sasa?
Wewe nisikilize. Hayo maswala yako unayoniuliza mimi, nenda kamuulize huyo madamu wako.
Sasa kwani ugomvi jamani? Mimi si nimekuuliza tu.
Ndiyo kuna ugomvi. Yaani wewe kila siku mwanaume atakaye pewa unaenda. Yaani kila mwanaume unaenda. Singizia basi hata kama unaumwa, umechoka, uone kama sisi hatutaenda.
Karata kama hizo mtu huwezi kukataa. Lazima ufanye kazi ili uweze kupata kipato. Na ndio maana nimekuuliza wewe. Wewe na mwenzako huyu nawaona tu, kwa nini shida ni nini? Lakini naona kuja juu kama vile tumegombana ndugu yangu.
Utapauka, utachunda. Tena utapauka haswa. Yaani namkubali hata yule mwanangu. Akiendaga huko anaenda ameshiba. Anaenda kwa anakula, anakula anarudi. Sio sisi tunaenda kwa tunatupa vitandani tunashughulikiwa. Tukirudi hapa hatuna kitu. Neno la mwisho. Wewe na wewe madamu wako nitawaonyesha. Sasa wewe sikiliza. Hii kazi inabidi ufanye leo leo. Sasa hivi. Umeelewana? Nenda katafute nguo nini zile nguo chafu chafu nini zile za usela, mzula. Mimi natangulia. Wewe fuatia.
Poa, sasa sikia. Baada ya ile tukio kulifanya, utanipa shilingi ngapi?
Wewe kazi kamilisha, ukishachukua hela pasu kwa pasu tunagawana.
Kwa itakuwa muda gani?
Sasa hivi mimi natangulia, wewe njoo fuatia.
Basi baridi, ngoja mimi nikashughulike.
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Madam, hivi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Wote chini, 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 chini. Chini.
Baba, ngoja, ngoja. Ngoja baba, ngoja sikiza nikwambie baba. Tuko wengi. Tuko wewe si waite wewe si ndo una sauti wewe. Sikiza baba, yani wewe nani? Kati. Mage. Oh, okay. Baba, hao ni mabinti zangu, usitumwe sawa baba. Chochote mimi nitakupa, hela ninazo zipo. Hela nyingi sana. Nitakupa baba, umesikia? Hela zipo nitakupa baba. Nakuua. Tulia. Shentai.
Utasema ni nani kakuagiza?
Samahani bwana.
Moja.
Wewe lazima useme kweli. Keti, kalete silaha, kalete silaha. Wewe leo lazima useme ukweli. Huyu anatuchukulia sisi vichaa. Wewe unaingia kwenye anga za watu eti? Unaingia kwenye anga za watu bila taarifa?
Hivi hapa madam.
Ngoja kwanza. Leta. Oya, wewe leo lazima useme ukweli. Kilichokufanya uingie kwenye anga za watu bila taarifa. Umenielewa vizuri? Oya wanangu, tuanze ni kazi.
Ngoja, ngoja, sio mimi.
Sio wewe?
Sio mimi.
Ni nani? Ni nani? Nani aliyekutuma?
Alinituma huyo hapa.
Ah, madam sio kweli.
Wewe wanaume hawasemagi uongo, kaa chini. Shuka chini. Pumbavu nyinyi. Sasa mimi ngoja nipige simu polisi. Sasa baba, naombeni muwapeleke wakaozee jela, sitaki kuwaona tena hapa.
Madam, kuwa makini na biashara yako, maana watu kama hawa wako wengi sana mtaani. Wakishagundua kwamba pesa unahifadhi ndani, kitakachokufuata itakuwa ni matatizo zaidi. Atakuja mwingine mwenye silaha kubwa zaidi ya huyu aliyekuja, itakuwa ni tatizo lingine.
Sawa baba, nashukuru sana. Mimi yeye nitalifanyia kazi. Wapeleke tu.
Ah, geuka, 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 twende.
Madam, madam, madam. Wewe kaozee jela.